Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma salatu wassalam ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu zangu katika imani, leo nimeamshwa na video ambayo inatembea mitandaoni ya Sheikh Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza na mjumbe wa Baraza Kuu la Ulama wa BAKWATA, akitangaza wazi kwamba sisi Ansar Sunna ambao yeye anatuita mawahabi ni maadui zao. Akasema wazi kwamba hakuna kuremba. Na hayo maneno ameyazungumza kwa sababu ya klipu iliyozagaa mitandaoni ya kijana mmoja miongoni mwa wale wanaojiita masalafi hapa nchini alipotangaza kwamba wamefurahia kifo cha Sheikh Abu Eid Muhammad Idi ambacho kimetokea siku mbili sasa zilizopita. Ni jambo ambalo limemkasirisha sana na limemsikitisha jambo hili la kifo cha Sheikh Abu Idi, kila mwenye utu, kila mwenye ungwana, kila mwenye maadili mema, sio tu ya dini, hata ya kibinadamu. Na katika hao waliosikitika tumo sisi Maanswari Sunna Tanzania. Lakini Sheikh Kabeke ameshindwa kutofautisha kati ya hao wanaojiita masalafi na Ansari Sunna, akatuchanganya sote akituita mawahabi. Hewallah, hilo la kutuita mawahabi tumemzoea kumsikia yeye na mfano wake wakituita mawahabi, lakini asichokijua ni kwamba hao ambao wanajiita masalafi wanatushambulia hata sisi Ansari Sunna. Mara ngapi wametoa klipu wakituita sisi ni mahizbi, makorafi, wakituita watu wa bid'a, wakimshambulia Alakhi Arif Mbarak Nadi wa radio na TV Imani, wakimshambulia Sheikh Barahiani Salum Barahiani kule Tanga, wakinishambulia mimi na wengine kwamba wanatuita mahizbi, makorafi, watu wa bid'a, watu waliopinda, wanatushambulia sisi kama wanavyotushambulia nyie watu wa BAKWATA. Kwa hiyo Sheikh Kabeke amepitiwa na mihemko ile ile ambayo yule kijana aliyesema anafurahia au anafurahia kifo cha Sheikh Muhammad Idi, ingawa baadaye jana alituma klipu nyingine akiomba msamaha, akiomba radhi, jambo la kiungwana kabisa, na tunapenda kumsifu kwa hilo. Ila Sheikh Kabeke na yeye ameonyesha si mkomavu, sio kiongozi mkomavu. Maanake amepitiwa na mihemko, na kwa hivyo na yeye sasa ameshindwa kujizuia, ameshindwa kutofautisha kati ya masalafi na maanswari. Na hata katika hao masalafi sidhani kwamba ni wote waliofurahia kifo cha Abu Idi. Ila kinachosikitisha ni kutuchanganya wote kwenye kapu moja tu. Huyo anakuwa kama yule mwanachuoni aliyesifiwa kwamba huwa alimul allama alladhi la yarifu dajajata min alhamama. Anashindwa kutofautisha hata kitu kidogo kama hicho, lakini nadhani ni kwa sababu ya chuki alionayo na hasira labda zilizomkumba.
Sasa kinachotuathiri ni haya mambo ya kusema sema umoja, eh? Umoja, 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 umoja. Sisi ni wamoja na tutaendelea kuwa wamoja kwa sababu sisi ni wanadamu. Hawa manswari mawahabi ni wanadamu na sisi ni binadamu. Tutasuhubiana kwenye hilo la ubinadamu. Wao ni Watanzania, sisi ni Watanzania. Tutasuhubiana kwenye hilo la Utanzania. Lakini kwenye dini yetu sisi na wao ni ardhi na mbingu. Nataka mjue hivyo. Msiwachekee.
Kwa hivyo amekosa kuwa mwadilifu, amekosa kufanya inswafu katika maneno yake. Katujumuisha sisi kwamba na sisi tumefurahia kifo cha Sheikh Abu Idi Muhammad Idi, sisi maanswari, pasina kuzingatia kwamba maanswari na wanaojiita masalafi ni makundi mawili tofauti, ingawa sote sisi answari, masalafi, BAKWATA, sote ni ahlus sunna wal jamaa, kama mtu atakuwa anajua maana ya ahlus sunna wal jamaa. Sasa Sheikh Kabeke anasema msiwachekee mawahabi. Sisi na mawahabi ni maadui, hakuna kurembaremba. Ni jambo zuri kwamba tumesikia na tumejiridhisha Kwamba Sheikh Kabeke anajitangaza wazi kwamba yeye ni adui wa Ansari Sunna, anaowaita yeye mawahabi.
Umoja wa Tanzania. Lakini kwenye dini yetu sisi na wao ni maadui. Ndio kweli. Lakini seme tu hawa watu hawafai.
Lakini hili ni jambo la kushangaza kwa mtu anayejiita mwana wa chuoni, tena mjumbe wa baraza la ulama la taasisi kubwa na kongwe nchini BAKWATA, kutangazia watu uadui kwa mambo yenye ikhtilafu shai' baina alulama, ulama al-umma, masuala ya khitma, masuala ya talaqini, masuala ya maulidi, masuala gani si mengine mengi ni ikhtilafu baina ya wanaochuoni tena wa madhahibu al-arba'a za Ahlus-Sunna wal Jamaa, Al-Hanafiyya wal-Malikiyya wa-Shafi'iyya wal-Hanabila. Ni masuala yana ikhtilafu, ukiangalia kwenye vitabu yamo, unakwenda kutangazia watu kwamba hawa ni maadui kwa masuala ya ikhtilafu. Ama hakika Sheikh Kabeke, huo ushehe uangalie vizuri. Haya ni masuala ya ikhtilafu, wala hatupaswi kutangaziana sisi ni maadui. Sisi tunaamini kwamba ninyi ndio mnaosema ikhtilafu. Mtume amesema ikhtilafu ummati rahma, ingawa hadithi hiyo ni maudhu au dhaifu, lakini nyinyi ndio mnaosema hadithi hii ikhtilafu ummati rahma. Sasa kama ikhtilafu ummati rahma ni kweli, kwa nini mnashindwa sasa kuishi kwa maneno hayo? Haya ni mambo ya ikhtilafu tu. Wallahi Sheikh Muhammad Abu Aidi, Muhammad Aidi Abu Aidi amekushindeni mno kwa sababu ambazo nitazieleza hapo hapo mbele. Kwa maneno haya Sheikh Kabeke, tunapenda kuwaambia uzito wa maneno haya Sheikh Kabeke. Tunapenda kumwambia kabidhi wasii mkuu wa mamlaka ya usajili wa wadhamini na ufilisi nchini RITA. Tunapenda kumwambia msajili wa vyama vya kiraia Wizara ya Mambo ya Ndani, ambao wanalazimisha Ansari Sunna nchini kuwa chini ya BAKWATA, wachukue maneno haya ya Sheikh Kabeke, wajiweke wao kwenye nafasi ya maanswari, halafu kuwe na mtu anawaambia na kuwalazimisha nyinyi mnapaswa kuwa chini ya BAKWATA. Wachukue maneno haya, wanatutangazia wazi kwamba BAKWATA na Ansari Sunna ni maadui. Tena kauli ya mjumbe wa baraza la ulama la BAKWATA Sheikh Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Sisi tutakuwa na utulivu gani wa kuwa chini ya taasisi ambayo wanatuona maadui? Hii ni moja ya sababu kwa nini jumuiya na taasisi za Ansari Sunna nchini BASUTA inakataa kuwa chini ya BAKWATA, na kwa nini jumuiya zilizo chini ya BASUTA zinakataa kuwa chini ya BAKWATA. Kwa sababu sio tu tuna ikhtilafu za kiakida na ikhtilafu za kifiqhi na mapito, yani manhaj katika dini yetu, lakini sasa mwaona na sababu nyingine wazi, hawa wanatuona sisi ni maadui zao. Kwa hivyo hii iwe ni sababu ya msingi, na napenda kuwaambia taasisi na jumuiya za Ansari Sunna nchini, nendeni kwa kabidhi wasii mkuu na klipu hii ya Sheikh Kabeke, mwambieni wewe unatulazimishaje kuwa chini ya watu wanaotuona sisi maadui? Kutakuwa vipi na maslahi ya amani na utulivu katika nchi ambako watu wamelazimishwa kinyume cha katiba ya nchi kuwa chini ya taasisi inayowaona wao ni maadui? Hamuwezi kutuweka pamoja na watu wanaotuona maanswari kuwa maadui zao, lakini sisi hatuwaoni kwamba wao ni maadui zetu. Sisi tunawaona kwamba wao ni Waislamu wenzetu, bali tunatofautiana katika masuala ya kiakida na kifiqhi, masuala ya manhaji. Kwa hiyo hii iwe ni sababu na wito kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamemsikia Sheikh Kabeke ambaye wanamheshimu, anatangaza wazi kwamba wao BAKWATA na Manswari ni maadui. Kwa hivyo wasitulazimishe kuwa chini ya Supreme Authority ya BAKWATA ambayo wameshatutangaza sisi ni maadui zao. Mwisho nimalizie kwa maneno kuhusu Sheikh wa jina wangu Sheikh Muhammad Idi Abu Eid. Napenda kusema kwamba Sheikh huyu wa jina wangu Abu Eid Muhammad Idi, nilipopata taarifa ya msiba wake nilimpigia mwenyekiti wa halmashauri kuu ya BAKWATA Shekhe na shemeji langu Sheikh Hamisi Mataka, nikimuuliza hivi ni kweli Sheikh Muhammad Idi Abu Eid amefariki? Akaniambia kwa huzuni, naam Sheikh, ni kweli.
Mimi napenda kusema kwamba Mwenyezi Mungu amrehemu. Tulitofautiana naye katika masala ambayo waliotutangulia maulama, sisi sio maulama, sisi ni wanafunzi tu. Maulama katika umma, watu wa bora kabisa, walitofautiana na wala hawakuonana maadui kama anavyoshajihisha Sheikh Kabeke kutuona BAKWATA watuone sisi ni maadui. Tulitofautiana katika masuala ya hitima ya Maulidi, mwandamo wa mwezi wa Ramadhani. Lakini pamoja na kutofautiana, mimi na Sheikh Abu Eid Muhammad Eid, Allah amrehemu, tuliheshimiana mno, tulichanganyika katika jamii kama ilivyo kawaida ya utamaduni wa Watanzania. Sikupata mimi kuhudhuria katika mambo ambayo anayaamini yeye kama maulidi, hitima, na sikupata kufunga na mwezi wa mwandamo ambao yeye anataka watu wafunge, lakini mimi nilibaki na msimamo wangu kama Ansar Sunna na yeye na msimamo wake kama BAKWATA. Lakini alikuwa mtu muungwana sana, na masikitiko makubwa kwa msiba wake. Alikuwa mtu muungwana mno, na alinialika kwenye vipindi vyake vya Ar-Risala zaidi ya mara tatu pale Channel 10. Tukajadili mbele ya umma, mbele ya ulimwengu ikhtilafu za mambo ya mwandamo wa mwezi. Alinialika zaidi ya mara tatu, jambo ambalo angekuwa ni Sheikh Kabeke asingefanya. Mimi namheshimu kwa sababu alitupa fursa Ansar Sunna nchini, watu watusikie hoja zetu ni zipi. Mtu kama huyu una nini cha kusema zaidi ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun? Allah mrehemu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ahsin madkhalahu, Allahumma ikrim nuzulahu, Allahumma amin. Lakini niseme kumwambia tena Sheikh Kabeke, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqist, enyi mlioamini kuweni wasimamizi na mashahidi wa uadilifu. Wala yajrimanakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, wala chuki yenu dhidi ya watu isiwapelekee mkakosa kufanya uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu, hiyo ndio bora kwa ucha Mungu. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye habari ya yote mnayoyatenda. Allah aturehemu sisi na amrehemu Abu Aidi na amsamehe kila ambaye anatutumua mdomo wake kufanya umma wa ummati Muhammad tuonane maadui wao kwa wao. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.